Naam.
Jana Iran wamecheza na USA. USA wameweza kuandikisha ushindi wa goli 1-0. Bao la Timothy Weah likakataliwa hapo, lakini Pulisic akaweza kufanya mambo na kuweza kuandikisha ushindi wa hilo goli moja. Sijui utasema nini kuhusiana na mechi hiyo ya USA Iran?
Unajua mjomba, kwa kusema kweli, hiyo mechi kwa USA ilikuwa kufa kupona, ambapo hata kama punda ni mgonjwa lazima afikishe mzigo, kwa sababu mvua ilikuwa imebeba sana safarini. Sasa USA walikuwa wameingia uwanjani wakiwa na tumbo maji, tunasema hivyo katika lugha ya Kiswahili, tumbo maji, kwa sababu tumbo maji walikuwa na wasiwasi. Manake walikuwa wanajiuliza, je, tunaenda kufunga tunaenda kushinda? Cha msingi sio kufunga, cha msingi ni kushinda mechi hiyo, kwa sababu ilikuwa lazima liwe liwalo. Na unajua mjomba, katika mchezo wa mpira wa mguu tournament kubwa kama hii ikifika kwamba mnacheza na nyinyi mechi yenyu hiyo, uamuzi itakuwa ushindi kidogo. Kwa kusema kweli, huwa inapoteza hali na ladha ya mchezo, inakuwa sasa kupura ama sukuma, piga, rudini nyuma, yani kinakuwa sasa ile mambo ya kuchanganyikiwa. Na mwisho wa siku nakwambia kwamba Mungu aliwasaidia. Hiyo inaweza kusema kwamba ni riziki kitako, kwa sababu hawakuwa wanajua, hata hawakuamini hawa watoto kinda, maanake watoto ukiangalia ni wachanga sana, na wako na timu ambayo kwa kusema kweli ni sio timu mbaya sana, ambapo ni timu ya miaka zinazokuja, ikiwa wataelewa vizuri, wakae kwa pamoja kwa muda, itakuwa ni timu ambayo ya kuangaliwa na itakuwa ni timu ya kusumbua. Na hiyo ndio unaona kwamba hiyo moja kavu, maanake unajua Iran tunasema kwamba sasa timu ambazo za Waarabu ambayo inapatikana katika miliki za Kiarabu, kila timu ikicheza ukicheza na wao ni kana kwamba unacheza na mwenyeji, kwa sababu Iran ni kana kwamba walikuwa nyumbani, kwa sababu ni Waarabu. Kwa hiyo sasa tunaweza kusema kwamba USA walishinda wa Iran kwao wakiwa nyumbani, kwa sababu wenyeji washatoka, wamebanduliwa. Kwa hiyo Iran sasa ndio kama wenyeji, kwa sababu ndio wanaangaliwa katika bara katika miliki za Kiarabu, ikiwa walikuwa na wanawakilisha Waarabu kuona kwamba angalau wapige hatua, lakini bahati ikawa mbaya, USA wakaibuka na hiyo ushindi mwembamba.
Sadakta.